Ni ndondocha, kipimo cha dunia hii, tamaa na machozi, ndondocha, ndondocha.
Kaka, mi nimekuita hapa, nataka shemeji yako anipe taraka yangu.
Akupe talaka.
Ndiyo.
Kwani kuna matatizo gani?
Kuna changamoto nyingi tu.
Kwa maana kuniita kote, kumbe kikao chenu nyewe ni kuniita kwa ajili ya kupeana talaka.
Ndiyo.
Hivi ngoja niulize swali. Hii ndoa sina miezi 6 na kwenda mwezi wa saba sasa hivyo mpaka mnaanza kupeana talaka sasa hivi. Hivyo kuna matatizo ambayo yanaweza mkashindwa wenyewe wenyewe kuya discuss ndani, mkafanya mazingira yenu, mkamaliza. Unajua maana mapenzi ya watu wawili ni maana yake mmoja anapokuwa dhaifu mwingine anasaidia. Huyu anapokuwa dhaifu mwingine anasaidia. Kama kuna mmoja amekosea basi mnarekebishana. Kama kuna makosa yamkini ametendeka katikati, mmoja kafeli, kafanya failure, mnarekebishana, mnasameana mpaka mnafikia kupeana talaka. Hivyo kuna madhaifu ambayo mnaweza kuniambia ni makubwa zaidi mpaka mnafikia hatua kupeana talaka kweli?
Nimevumilia, nimechoka kaka, nimechoka.
Sasa unaweza kuniambia kweli matatizo mpaka msababishe wewe uchoke ya huyu bwana?
Nimechoka.
Maana huyu bwana tumekula mali yake ujue. Huyu bwana alikuwa sisi tumesherehesha bwana. Huyu bwana tumefanya kila kitu tumefurahi. Hata mwaka hujafika. Sasa hivi kweli leo nataka talaka. Dada, hebu ana nini mpaka useme unataka talaka?
Cha kwanza halali nyumbani. Cha pili anagubu. Cha tatu aniridhishi. Sijui unaelewa kaka?
Hivyo ndani ya miezi 6 sasa mlifungia nini sasa mapenzi? Maana hukuwa na imani kwamba hukuwa naamini kwamba huyu anaweza akawa au vipi? Wakati mnafunga ile ndoa ilikuwaje kuwaje? Maana naona wote mlikuwa mnatabasamu. Wote mlikuwa mnafurahi ndani ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Naona mna amani. Sasa hivi ni aje sasa hivi? Dada, unajua mnanichosha, mnanichosha. Nategemea labda ndani ya miaka hata 6, 7, 8 mshazaa watoto 4, 5, kuna complaint imetokea. Nije kaka yenu mnibana kaka njoo. Lakini nakuja sasa hivi matunda yenyewe ndio kwanza naanza kula kula matunda. Nikimwona shemeji huyu kuona wewe kuna kulikoni? Kama kuna matatizo sugu niambie ili turekebishane. Kama masuala tu ya ndoa, ya masuala si mapenzi ya ndoa, madaktari mabingwa wapo, madaktari mabingwa wapo, watu wapo wa kusema dawa zipo za asili. Yamkini baadhi ya kula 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 vyenu mnavyokula kula hivi, muda mwingine mnashangaa mnashinda na njaa, mnataka sex. Muda mwingine mnataka hivi, mnataka hivi. Una feeling kichwani unataka penzi. Not yet. Haiwezi kuja kwa wewe una furaha na una furaha, penzi yanakuja mazuri. Dadangu anachotaka kinapatikana kwa huyu bwana. Mimi bwana nishakula hela yake. Alafu kingine cha zaidi sasa. Naona kama penzi kama mnataka kumnichanganya miezi 6 tu hapo ndo kwanza mnataka mwanze mpeane talaka hivi. Kama kuna tatizo sugu niambie dadangu. Niambie usije mpaka kikao kimeniita. Yamkini kuna jambo muhimu nataka kuniambia.
Sijui niseme nini unielewe.
Halali nyumbani?
Kuna muda halali.
Hilo tatizo. Sasa bwana mkubwa nawe vipi mpaka ulali nyumbani, mpaka dada yangu anaanza kufedheka wakati alikuwa na furaha. Umemuoa alikuwa na furaha. Sasa mpaka sasa hivi anaanza kufedheheka kweli. Anafedheheka kweli sasa. Hivyo kwa nini unamwacha mchumba afedheheke? Na mimi dada yangu sitaki afedheheke. Wewe unamwacha anafedheheka. Kwani usimfurahishe kama mara kwanza wakati mnafurahi? Miezi 6 na kwenda mwezi wa saba tayari mmeanza kuchukizana ndani. Kuna nini shemeji? Hebu niambie shemeji, labda wewe una kitu kipo umejikificha kipo. Mimi bwana nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja. Nawapenda wote. Alafu napenda muendelee. Mwe nataka nione watoto wanacheza cheza hapa na watuma tuma. So tena nyinyi nicheze cheze cheze nao. Sasa inakuwaje tena kuna matatizo? Why? Inakuwaje? Hebu niambie shemeji.
Nisikize nikwambie kitu shemeji.
Mm.
Yaani mimi nimefanya kosa moja tu.
Mm.
Huyu dada yako huyu mimi nilimpenda sana. Alafu kitu kibaya sasa, mapenzi yangu yote nilimuonyesha.
Mm. Ndio.
Yaani huyu ana uhakika hapa alipo kama mimi nampenda. Na ndio maana inanikosti sasa hivi.
Okay.
Vitu vyote ambavyo amezungumza hapa hakuna hata kimoja cha ukweli. Mimi yaani nashindwa kuelewa anachosema yeye, hanielewi mimi ndani na sijiwezi ni kitu gani. Kama mipasi napiga vizuri tu ndani.
Mm.
Halafu hii kauli aliyoleta kuwa kwamba eti mimi silali ndani, yote ameongea ni uongo.
Mm. Mm.
Tangu mimi nimefunga naye ndoa huyu mwanamke, hakuna siku hata moja ambayo nimetoka kazini halafu sijarudi nyumbani kwangu kulala. La pili, anasema nina gubu. Hii mimi ni nyumba yangu, ni maisha yangu, siwezi kuweza, yani siwezi kuona kitu hakiendi sawa halafu nikanyamaza nikakalia kimya.
Ni kweli.
Lazima niongee ili mambo yaende vizuri. Na pia swala analosema kuwa simridhishi ndani, sijiwezi, sijui na kibamia, hayo mambo ni ya uongo. Hakuna mwanamume asiyejijua. Ingekuwa ukweli mimi ningekwambia shemeji, ukweli naomba unisaidie.
Wanawake hawaridhikagi tu. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amewabariki nyusi na anakwenda nyusi anainyoa yote hii. Halafu anachukua wanja anachora mstari kama wa nyusi anaweka pale pale. Wewe utaweza kumridhisha nini binadamu? Hala sasa mtoto wa kike. Yeye kama na mambo yake mengine aseme.
Kwa kweli. Dadangu, hebu niambie. Shemeji kajitetea, ananiambia kwamba yeye anashinda nyumbani na siku za kwenda kazini anakwenda nyumbani. Na sio kama ya leo ni ya kushinda nyumbani, na kweli kikao umeniitisha nimemkuta nyumbani. Labda uniambie tatizo lingine. Au wewe unaonaje, au kuna kitu gani unafikiria labda, au unatakaje labda, au kuna kitu kufanya kwenye maisha yako unawaza kitu gani? Niambie kaka, mimi kaka yako niambie nakusaidia chochote unachotaka kusaidia nakusaidia. Niambie kulikoni?
Mi sitaki kingine zaidi ya talaka.
Hutaki kingine zaidi ya talaka.
Ya talaka.
Hivyo unaweza ukampa hata siku moja siku mbili, mfikirie fikirie kwamba ili mali hata kama ndo anataka kutoa talaka labda, au kuna mawazo mengine mbadala yakatokea mkawa sawia.
Yaani shemeji sikiliza. Atoi siku moja, siku mbili, miezi mitatu, mwaka mmoja, miaka 10, 20. Mpango wa kutoa talaka mimi sina. Na wewe elewe, hapa hakuna talaka. Utaishi na mimi hapa mpaka tutazeeka wote. Nimemaliza.
Nakupa siku hizi, nakupa siku 3. Nataka talaka yangu.
Wewe jipe moyo, nipe siku hata miaka. Talaka hapa hakuna.
Nimekwambia nataka talaka yangu. Usiponipa talaka wewe, kitachokutokea.
Dada,
Si umemuona dadako? Wewe kaka yake mimi mumewe, lakini kainuka hapa katuacha sisi bila kuaga bila kuondoka. Kati yeye mwenyewe ndo amekuita hapa. Ile shida.
unajua nachoka afu mnanichanganya nyeki akili, afu mnaniita kikao kama hiki. Nafikiria kwamba nakuja kufanya jambo ambalo ni la msingi, afu mwisho wa siku inakuwa kata. Afu
Machungu, mapenzi yameharibika, mabishano si ya kila siku.
Sisi tumekaribia na pia tumekuja, kuna jambo zito sana nahitaji utusaidie mtaalamu. Tumekuja na rafiki yangu hapo, tumeshauriana, tumekubaliana tuje kwako, ila tatizo ambalo lilotuleta sisi tunahitaji utajiri, yaani tunahitaji tuwe na mali, tuwe na magari, tuwe na majumba, yaani tuwe watu maarufu. Lakini sasa mpaka lengo la kufika kwako, msaada wako unahitajika, kwa sababu kama unavyojua mtaani pagumu sana, maisha magumu sasa hivi. Imefika kipindi mpaka mimi naenda na rafiki yangu kwenda kuomba kazi, kazi hatupati, yaani hata kibarua cha kuingiza 200 hatupati. Kwa hiyo tunaomba mtaalamu tusaidie, sisi tuwe matajiri, tumiliki mali. Naomba kwa hilo mtaalamu wangu.
Ila utajiri hauji kizembe kama mnavyofikiria nyinyi vijana. Utajiri una nguvu kubwa, utajiri una nguvu kubwa vijana wangu. Ni kweli mmekuja, nimewaona mna matatizo, nimewaona mna matatizo. Vijana, nyota zenu zimefifia, nyota zenu zimefifia. Takiwa msafishe nyota zenu kwa damu.
Damu?
Ndiyo.
Ni damu gani hiyo? Na kama kunahitajika mbuzi, ng'ombe, ni jambo dogo tu tunaweza kufanya.
Mko radhi kumwaga damu?
Tupo lazi.
Damu inayotakiwa sio ya mnyama, ni ya binadamu, ni ya binadamu, sio mnyama. Mali hazitafutwi kwa damu za mnyama.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Uko tayari kijana?
Haina budi, kutokana na sisi tumejizatiti na tupo tayari kwa kila kitu, kwa kila jambo. Tunakuahidi tupo tayari kwa lolote, ili mradi tu tupate utajiri. Tupo tayari kudondosha kichwa cha mtu, ili mradi tu tupate utajiri.
Sawa.
Oya. Vipi Mara boy? Oya we, Mara boy. Najua kwa kitu kilichotokea hapa rafiki yangu huenda akagafilika na masharti uliotupa na imani amemshinda. Hivyo nilikuwa naomba niende nikaongee naye, ila kwa mimi nitarudi kwa muda mwingine.